Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Mengi yamezungumzwa na wenzangu, lakini pia mengi yamezungumzwa na viongozi wangu. Kwa hiyo mimi na machache tu ya kuzungumza. Na hayo machache ya kuzungumza si mbali na shukurani ambazo kwa hakika niseme tu kwa wana Kabanga ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa maana moja au mbili. Ninawashukuru kwa kuniandalia hii hafla, si ndogo, ni kubwa, ya kuniaga. Niseme kwamba nimekaa na nyinyi kwa muda mrefu, takribani miaka 12 sasa au 13 tangu nimehamia Kabanga nikitokea Ngara mwaka 2011 mpaka leo muda wa kazi umetimia, kwamba sasa natakiwa nikapumzike. Hakika kwa muda wote niliofanya kazi na wana Kabanga, nyinyi niseme tu kwamba ndio mmenifanya nifikie hatua hii ya kustaafu na hatimaye mimi kuelekea nyumbani kwetu. Kama si nyinyi watu wa Kabanga, hii hatua ilikuwa kidogo ni ngumu kuifikia. Maana yake ni nini? Kama nakuwa na jambo fulani, jambo hili linahitaji mikakati na ushirikishwaji wa wananchi, hususani wananchi wa Kabanga na viongozi wangu wa Kabanga, kwamba hali hii sasa iko hivi. Hivi mngekataa kushirikiana na mimi ingekuwaje? Si mngeacha tu kwamba huyu si polisi bwana, yes, amesomewa polisi, si ndio kazi yake hiyo, akafanya kazi yake ya polisi. Lakini nyinyi wananchi wa Kabanga wameona hapana, swala hili si la kwake peke yake, swala hili ni la kwetu sote. Mlinishika mkono nyinyi pamoja na viongozi wenzangu, tukapambana na hatimaye Kabanga yetu ikawa shwari. Kama sio nyinyi watu wa Kabanga, hali hii ilikuwa sio shwari. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana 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 watu wa Kabanga. Yametimia na staff kazi, naenda nyumbani kupumzika. Lakini shukrani kubwa sana ziwaendee watu wa Kabanga. Lakini pia nisingependa kuacha kuzungumza. Nilisema hili mwanzoni kidogo, lakini MC akasema utapata muda wa kuzungumza. Nikasema sawa mdogo wangu, hamna shida, nitalizungumza pia. Hakika nimefurahi sana. Nimefarijika sana. Sikutegemea. Kuna bwana wewe Ndila huyu. Huyu Ndila ni mjukuu wangu. Huyu Ndila ni Pasco. Upo? Kumuona Ndila? Msukulu wetu. Huyu Ndila alinipigia simu. Kama ambavyo nilisema. We babu, uko wapi? Nikamwambia bwana mimi niko Kabanga. Uko Kabanga eh? Mbona nasikia haupo? Mbona nasikia uko likizo?
Kulikoni? Nikasema mjukuu, ni kweli mimi niko likizo ya kustaafu. Nikimaliza likizo nitaenda nyumbani, ila kwa sasa bado niko wapi? Kabanga. Huyu bwana mdogo ananiambia kwamba I say, tafadhali naomba sana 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 usiondoke hapa Kabanga, tuna jambo letu. Usiondoke hapa Kabanga, wana wa Kabanga wanazamilia kufanya kitu fulani kwako, kukuaga. Nikasema hivi inawezekana kweli? Ananiambia kwa nini siwezekane? Huyu mjukuu. Lakini siku za nyuma nilikuwa nikisikia kwamba watu wanasema bwana wewe unastaafu na nini, lakini huwezi kutoka hapa bila kukuaga. Kwa hiyo ndivyo alivyoniambia, nikajua kwamba ni kweli yametimia yale ambayo nilikuwa nikiyasikia siku za nyuma, kumbe ndio hayo. Ikatokea na watu wengine, kina Jovin walinipigia simu pia, Jovin alinikuta mwenyewe, kina dokta na watu wote. Niseme kwamba wana Kabanga, nitarudi pale pale tu, nitaenda huko lakini nitarudi pale pale, kwamba wana Kabanga nawashukuru sana. Muendelee kuwa na moyo mmoja huo huo, tuendelee kushikamana. Sisi polisi ni sehemu ya jamii. Sisi polisi si watu wa ajabu, hapana. Tunatoka kwenye jamii hiyo hiyo ambayo wenzetu mpo, ila kwa sababu ya majukumu ambayo tuliokabidhiwa, basi unatoka kwenye uraia unakuwa polisi. Lakini sisi si watu wa ajabu, sisi ni jamii, sisi ni sehemu ya jamii. Sasa msituogope. Mkituogopa kidogo itakuwa shida. Mimi naondoka. Wana Kabanga, naomba mnipokee. Mimi naondoka. Wana Kabanga, kwa herini. Mimi naondoka, mawasiliano yapo. Tuko tunawasiliana tu. Na siku hizi nchi yetu ni kama kijiji tu. Barabara, miundombinu iko safi, mawasiliano yako safi. Wana Kabanga nawapenda sana. Lakini niseme kitu kimoja kingine. Namwacha mdogo wangu, namwacha mwanangu, kwa maana ya Masaka. Masaka nimempokea akitokea Karagwe kuja uhamisho Kabanga, nilimpokea. Masaka ni kijana msikivu, nilimpokea akiwa kijana kabisa, akiwa na cheo cha chini kabisa, mimi nikiwa kiongozi wake. Hawa watoto wamesoma. Baada ya muda sio mrefu naye pia akawa ameenda kozi, tukawa pamoja. Masaka ni msikivu, Masaka ni mnyenyekevu, Masaka ni kijana anayejituma. Nawaomba sana sana sana, nawaombeni sana sana watu wa Kabanga. Naamini kabisa Masaka atavaa kiatu changu. Sina wasiwasi na Masaka. Naomba watu wa Kabanga mpe ushirikiano sana Masaka. Mpeni ushirikiano sana Masaka kama ambavyo mimi mmekuwa mkinipa ushirikiano. Msimwache Masaka peke yake. Msimwache Masaka peke yake. Msiwaache vijana wangu peke yao. Nawaomba sana sana sana. Lolote lile ambalo mtazani kwamba linahitaji ufafanuzi, linahitaji maelekezo, linahitaji kufanyiwa kazi, Masaka namwamini, Masaka nimefanya naye kazi, Masaka nimemfundisha kazi, Masaka yuko vizuri, Masaka mtakuwa naye.
Masaka, jamii ya Kabanga ndio hiyo. Na kukabidhi mwanangu, na kukabidhi mdogo wangu, na kukabidhi OCS. Hawa watu ni wasikivu sana Kabanga. Ni watu wanaopenda ushirikiano sana Kabanga. Tafadhali Masaka, ishi na jamii ya Kabanga vizuri. Ishi na jamii ya Kabanga kwa kushirikiana nao. Usiwaache wana wa Kabanga. Usiwaache wana wa Kabanga wakawa peke yao. Naamini kabisa wana wa Kabanga watakupa ushirikiano wa hali ya juu. Nikombe mdogo wangu, shirikiana nao watu wa Kabanga. Wala usiwe na shida na watu wa Kabanga. Ukiwashika watakushika. Ukiwaacha watajiuliza, mbona tumeachwa? Shida iko wapi? Naomba uwashike ili kusudi wasikuache. Naamini kabisa Kabanga mtamshika na mtakuwa naye OCS mwanangu ambaye nani? Masaka. Kabanga safi. Mwanangu mtendaji wa kata, nakupenda na kuheshimu sana. Nimefanya naye kazi vizuri sana, hana shida, ni msikivu kama ambavyo amesema baba yake ni msikivu, mimi ni msikivu, lakini pia mwanangu ofisa mtendaji wa kata pia ni msikivu. Tumeshirikiana naye kwa karibu sana, tumefanya naye kazi vizuri sana. Ni kweli naamini kwamba wakina mama wanaweza jambo lolote ambalo lilikuwa likimhusu mtendaji wa kata, iwe usiku namna gani, atanipigia au yeye mwenyewe atawasha gari yake atakuja kituoni. Na hakika niwaambie kabisa, sikuwahi kumwangusha hata siku moja mtendaji wa kata. Mwanangu, Kabanga hii ni ya kwako. Kabanga hii ni ya kwako, wananchi wako wanakupenda. Unafanya kazi vizuri, naomba uendelee kufanya kazi nao salama. Naishukuru sana ofisi ya Afande OCD. Namshukuru sana Afande OCD, viongozi wangu wa ngazi za juu kwa kunilea, kwa kunipa maelekezo. Kazi zetu za polisi hizi ni maelekezo, na anayekupa maelekezo ni mkubwa wako wa kazi. Nashukuru sana Afande DTO kwa niaba ya Afande OCD kwa maelekezo yenu mazuri, kwa maelekezo yenu ambayo yalikuwa na tija kwangu, mlikuwa mkiyatoa kwangu, lakini baadaye mimi nayafanyia kazi. Bila maelekezo yale, kazi ya polisi kidogo zinakuwa ni ngumu. Mpaka inafikia kipindi fulani unapata shida kwamba haya maelekezo nitayafanyaje mimi? Mbona kama vile yako nje ya uwezo wangu? Lakini kwa sababu ni maelekezo ambayo yametolewa kiutaratibu na kisheria, basi mimi nimekuwa nikiyafuata maelekezo yale na hatimaye kufanya kazi yangu vizuri. Jamani, mimi ni muumini. Nitarudia sana kumtaja mwenyekiti wangu wa Kigango. Nitarudia sana kumtaja mwenyekiti wangu wa Kigango mara kwa mara. Ni mama ambaye nimekuwa naye mimi kwenye maisha yangu ya kidini. Tumefanya naye kazi vizuri sana za kiutumishi. Maelekezo yake kwa waumini wake ni mazuri. Maelekezo yake kwa waumini wake yana tija. Maelekezo yake kwa jumuiya mbalimbali za Kikristo ni mazuri. Mama, hongera sana.
Mama, hongera sana kwa kunilea katika mazingira haya ya kidini. Tunakupenda, lakini pia nikupigie tu debe hata kwa uchaguzi ujao basi uendelee kuwa mwenyekiti wetu wa kigango cha Kabanga Custom. Niseme tena, nitarudi pale pale. Niwashukuru sana sana wana wa Kabanga. Niwashukuru sana wananchi wote wa Kabanga mliofanikisha hilo zoezi la kuniaga. La mwisho, nampenda sana Mama Mahutanga. Nampenda sana mke wangu.
Wacha we
Ndio amenifanya nifikie hatua hii ya leo. Bila yeye kidogo ni shida. Bila yeye kidogo ni tatizo. Kazi zetu hizi ni ngumu. Kuna kipindi yani unapewa maelekezo unachanganyikiwa. Lakini mama yeye anasema baba, hapana. Tulia, nenda kazini.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na mnyesho.
Mama Mahutanga, nakushukuru sana. Tuendelee kumuomba Mungu atujalie hekima, atujalie afya njema, atujalie maisha mazuri. Tulikuja wote Ngara Kabanga na tunatoka wote kurudi nyumbani tukiwa wawili. Mungu ni mwema
wakati wote.
kila wakati.
Mungu ni mwema.
Nawashukuru sana watumishi wenzangu idara za hapo chini, nawashukuru sana kiongozwa na afande wangu hapa, afande Onesimo. Afande, nakushukuru sana kwa ushirikiano wenu mlionipa, nawashukuru sana sana sana. Muendelee kuwa na ushirikiano ule ule, lakini pia bila kusahau, msimsahau mwanangu pale, mshirikiane naye vizuri sana Masaka. Masaka yuko vizuri, hana shida na mtu yeyote. Mwisho, Wanakabanga, mimi ni binadamu. Binadamu ana mapungufu. Binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika. Na mapungufu. Pale ambapo nimeenda vibaya nikawakwaza, jamani, tafadhali naomba chonde chonde mnisamehe. Pale nilipowakwaza naomba mnisamehe. Lakini pia pale mliponikwaza, mimi kwa moyo mweupe kabisa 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 nimewasamehe.
Makofi kwa Mwenyezi Mungu.
Nimewasamehe kabisa kabisa. Baada ya kusema hayo, basi naomba mnitakie safari njema, maisha mapya safi huko niendako. Najua tena tulizoea kuishi kota, sasa naenda kuishi kwangu. Sasa sijui naenda kuanzaje, kwa hata sielewi. Sielewi. Naomba sana mnipokee, mnifundishe, mnielekeze. Bado nina nguvu za kulima, mnaniona, jembe naweza nikashika, nitalima, lakini pia maelekezo yenu basi yatakuwa na tija sana kwa upande wangu. Nawashukuru sana Wanakabanga, nawapenda sana, ulakoze chane, asante sana.